Let's do this.
Okay, kwa majina ninaitwa Peter Tena. Mimi ni patron wa Kenya Internally Displaced Persons Organization. Rais wetu William Ruto na aliyekuwa waziri mkuu Raila Amolo Odinga pamoja na rais mstaafu Uhuru Muigai Kenyatta waliweza hapo awali kutuahidi kuwa hapa katika taifa la Kenya hakutawahi tokea machafuko kama yale ilitokea 2007 and 8 post election violence, na hivi kwamba saa hizi kuko na mikutano mingi sana ambapo hata vijana wetu wamefika kiwango ya kupewa madawa ya kulevya na pia viapo kuhusiana na uchaguzi wa 2027. Na hapo ndipo tumeona kabisa tunaelekea katika zile violence zilizotokea 2007 and 8 post election violence. Tunataka wao wenyewe wawe kipawa mbele, wawe ndio nguzo kamili ya kuleta uwiano, kwa sababu hata ile National Commission on Reconciliation Commission haifanyi kazi yoyote, na idara nyingi zile ziko katika serikali ni kama zimekufa. Machafuko haya yakitokea wakati wowote ama katika baada ya uchaguzi ule, tutakuwa tumerudisha uchumi wetu nyuma, na tulikuwa tumeahidiwa haitawahi rudia.
Kwa majina ni mchungaji Harrison Kariuki Mwangi kutoka Nakuru County. Tungelitaka kuona watu wakiwa na umoja. Tungelitaka kila Mkenya ako na haki kulingana na kikatiba, ako na haki ya kuishi kila pahali na kukaa kila pahali na kufanya kazi yake bila kusumbuliwa. Inatakikana hapa nchini ushirikiano huu ambao sasa wako nao na former Prime Minister Raila Amolo Odinga na pia rais mstaafu Uhuru Muigai Kenyatta, pia niliona waliweza kuongea na rais wetu William Ruto. Hawa wakiwa watatu walitueleza na pale mbeleni hakuna wakati kutakuwa na violence katika Kenya, hakuna wakati mwingine kutakuwa na mchafuko. Kwa hivyo sasa tunataka yale maneno ambao walinena hata former prime minister wazingatie hayo maneno, ndio kuweze kuwa na mambo ambayo ni mazuri katika nchi yetu. Imani yetu iko kwa serikali, hata kama wako na mambo mengine yao wawache kuleta kwa media, watengenezee kule kwa ndani yao. Kuna zile bodi wako nazo, wako na kamati zao, wanatengeneza. Kama mzazi ni kama baba na mama wakiwa kwa nyumba, hawaletaki watoto maneno yao kwa watoto. Sasa waache kupambaza maneno kwa raia pengine, sababu yale matamshi inatoka kwa wale wakubwa, ndio sasa hata inakuja kuinjinia hapa kwa pahali penye raia wako. Kwa hivyo sasa tunataka amani.
Kwa majina ni Damas Moraa kijana kutoka kaunti ya Nakuru. Kuna maneno inatokea ndani ya serikali ambayo hii inaweza leta machafuko, na venye waliahidi watu hakutakuwa na machafuko tena. Sasa naomba washikane pamoja serikali yetu, Rais William Ruto na mwenye alikuwa hapo awali Rais Uhuru Kenyatta pamoja na Raila Odinga waweze kuunganisha nchi wakuwe kitu kimoja, waendeleze Kenya.